Mafanikio na changamoto ambazo wanazo wanufaika wa TASAF. Asilimia kubwa ya wanufaika wamejiingiza kwenye shughuli za uzalishaji mali. Wengine wanafuga kuku, wengine wanafuga nguruwe, lakini wengine wanafanya shughuli za kilimo na biashara ndogo ndogo. Kupitia biashara hizo, familia zile zimeendelea kuboreka, zimejiimarisha. Sasa chakula sio tatizo tena katika kaya zao. Lakini hata katika mpango huu wa kusimamia kuhakikisha kwamba watoto wanakwenda shule, tumeona watoto wanahudhuria shuleni. Kwa hiyo kwa namna ya pekee niseme wenzenu wa Madaba wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. 90% ya wanufaika wanafuga, na unajua ukiwa na kuku mmoja au wawili mwaka huu, mwaka kesho ujue wataongezeka. Unaweza ukawa na kuku 20, 10. Baada ya muda mrefu au miaka mitatu mabadiliko yataonekana. Hata ukifuga mbuzi pia hivyo hivyo. Changamoto pekee ambayo nilikutana nayo kwa watu wa Madaba, wako wanufaika wachache wanaotumia fedha hizo kwa ajili ya kunywa pombe. Sasa leo mtaniambia kama hapa wapo niweze kujua, na ni lazima tuelezane ukweli, maana jua wengine wataficha, lakini wewe kila unakokwenda hauwezi kwenda kukaa peke yako.
Kweli kweli,
Umeona wapi pombe inanyweka ukiwa peke yako?
Hainogi.
Eh?
Hainogi.
Pombe unywe na wenzako ndio inapendeza, si ndio?
Sana.
Alafu ukirudi huku unaimba, si ndio?
Eh.
Sasa wako watu wanapokea fedha, wanaacha majukumu ya msingi ya kusaidia watoto, ya kununua chakula, ya kuwezesha kwenye shughuli za uzalishaji, wanaipeleka kwenye vilabu vya pombe. Tena akijua leo ndo wanagawa hela, anamweleza kabisa, mama, andaa vitu kabisa, leo mimi niko vizuri, nakuja. Kwa hiyo mambo yanaandaliwa kule, yeye yuko kwenye foleni huku, anajua leo ndio siku nzuri. Akishachukua moja kwa moja anakwenda kule. Inawezekana ana 20,000 yake, akishapiga 5,000 ikiisha tayari keshalewa, zile 15 zinakuja kuibiwa na wajanja. Na mkae mkijua vijana wenu nao hawachezi mbali na nyie. Vijana wetu wengine sio waaminifu, anajua babu leo anaenda kupokea, basi kila saa anarekebisha koti lako, anaambia babu, hapa koti limejikunja, naona viatu hujavaa vizuri, anakuambia hujachana nywele, anakusindikiza huko. Anaweza asije hapa utakapokuja kupokea, lakini yeye anatangulia, hachezi mbali katika maeneo ya kutumia zile fedha. Matokeo yake pale utakapokuwa umelewa, unaweza ukajikuta atakaye kuibia ni mtoto wako, mjukuu wako.
Kweli kabisa.
Kwa zile fedha zinakuwa hazija kunufaisha, hazijanufaisha familia yako. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wanufaika hawa wanapiga hatua na kuondokana na umaskini.